Kwa hiyo ni simple project, lakini ni project ambayo inakupatia mwanga. Turudi kwenye kodi tena, tuendelee kuchapa kodi zetu. Tutakuja tena hapa tena tutatengeneza swali lingine. Kama kawaida nitatoka kwenye detail huku chini, nitabonyeza brick, luke mstari, tengeneze swali lingine. Nitasema labda niite details, tutafunga na kufungua details. Baada ya hapo utafungua summary, utasema summary, utafunga na kufungua summary namba 3. Labda tuseme labda ninawezaje kujiunga, tuseme labda ninawezaje kujiunga na darasa lenu. Majibu, utafungua paragraph kama kawaida kwenda kuweka majibu yetu. Yep. Katikati ndo tunaweka maneno kwa sababu hii ni amri. Kwa katikati tunakwenda kuweka kitu ambacho unataka browser iweze kudisplay, ambao ndo majibu ya swali letu la kwanza ambalo lipo katika summary hapo, ambao ni swali namba 3. Sasa nitakuja hapa nitasema labda unaweza kujiunga labda kwa kusubscribe kwenye channel yetu, na kufuatilia, mfano fanya na kufuatilia series za video tunazoweka kila siku, tunazoweka mfano labda tunazoweka kila wiki. Kama kawaida utasave kama kawaida. Pia tunaweza pia tukatengeneza swali lingine, kuja kwenye break hapa, utaweka break hapa kwenye sehemu ya detail, utabonyeza enter, tutengeneze swali lingine, tuseme labda swali lingine, tuseme labda detail, tuseme detail, funga na kufungua kama kawaida, sawa, ni msingi sana. Katikati tunaweka summary, utafungua summary yako, utafunga summary yako. Katikati utakwenda kuweka swali, labda tuseme labda hii ni swali namba je, masomo haya ni ya kulipia? Masomo haya ni ya kulipia? Nitaweka paragrafu hapa kama kawaida kuweza kuweka majibu ya hilo swali. Nitasema labda hapana, hapana, tuseme hapana. Masomo haya, masomo yote ya msingi, masomo yote ya msingi ambayo ni ya basic yale, umeona yanatolewa bure, yanatolewa bure kabisa, yanatolewa bure kabisa. Sasa hapa naweza nikaamua hii bure kabisa nikaibold. Kwa kuiwekea bold maana yake ni kuikoleza. Kama kawaida tutatumia tag yetu ya strong, tutatumia tag yetu ya strong ili kufanya kidogo haya maandishi, sababu ndio maandishi ambayo ni ya msingi sana. Naweza kusema kidogo yawe bold. Kwa hiyo nitafunga ile tag yangu ya strong kupitia chaneli hii, kupitia chaneli yetu ya YouTube, chaneli yetu ya YouTube, ili kusaidia vijana wa Tanzania nzima kuweza kujifunza teknolojia kwa lugha rahisi ya Kiswahili. Baada ya hapo unaweza ukasave, control C kwenye keyboard yako hapo. Ukimaliza hapo pia naweza nikaamua nikasave hapa, nikaja kwenye browser hapa, tukaview tuangalie matokeo kila tukaview matokeo hapa. La nne sasa hivi ukibonyeza hapa unaweza ukaona majibu ndo kama haya yanavyoonekana hapa. Kwa hiyo hiyo ndo namna ambavyo unaweza ukatengeneza simple page tu ambayo kutakuwa na maswali. Tukamalizia labda tukaweka break, tuongeze labda kitu kidogo kwa chini hapa, tuseme labda tuweke paragraph ndogo tu, tuseme paragraph Tuongeze kidogo kitu kingine kwa chini hapa. Tuseme labda kama una swali lingine, labda tuandikie kwenye sehemu ya maoni, ambapo labda ni comment. Unaona comment. Ya, kumaliza hapo unaweza ukasave pia, au ukarudi kwenye sehemu ya browser yako hapa. Sasa hivi ukiangalia sasa hivi hapa kuna hichi kitu kama kinavyoonekana hapa. Kwa hiyo hii ndo namna ambavyo unaweza ukatengeneza simple page tu kama inavyoonekana hapa. Ukibonyeza hapa, swali la kwanza majibu yake ndo haya hapo, swali la pili ndo majibu yake, swali la tatu kama kawaida mpaka swali la mwisho. Sasa kufikia mpaka hapa, huu ndo mwisho wa somo letu la sita. Tumejifunza namna ya kutengeneza project ambayo ni fupi sana, ambayo inakupa kidogo mwanga wa kuelewa matumizi ya detail na summary. Usisahau kulike, kushare pia na kusubscribe katika channel yetu hii. Asante kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tukutane kwenye video ifuatayo. Asante.